العليم من الشيطان اللعين الرجيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للصواب بمنك، وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع النكال والنقمة. وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة. Ndugu zangu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku hii ya leo, siku adhimu, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanza kuwa ni katika masiku ambayo tumepata idi mbili. Awalan, idi ya kumalizika na kwa kuikamilisha funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na idi yetu ya kila wiki, idi ya Ijumaa. Kwa ilivyo tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anatufahamisha ndani ya kitabu chake kitukufu, anapoitambulisha funga, anaeleza ya kwamba hiyo funga ayaman ma'dudat, hiyo funga ya mwezi wa Ramadhani ni ayaman ma'dudat, ni masiku machache. Na kwa kuyaunga mkono haya yanathibitika masiku haya tuliyokuwa tumeadiriki masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenena kweli ya kwamba ni ayaman ma'dudat. Ni kama juzi na jana tu tulikuwa tukiangalia mwezi tukiwa katika masiku yale ya Shaabani mwezi 29, tunaangalia mwezi tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba umeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini vivyo hivyo jana tumeona yale yale, zimepita zile siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi akisema ayaman ma'dudat. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie kwamba ni masiku machache? Kwa sababu wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa hali ya kuwa ni kiumbe dhaifu. Dhaifu, udhaifu wake wa kwanza ni katika kufanya ibada. Pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ya kwamba wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, sikuwaumba mimi majini na watu isipokuwa waniabudu. Sasa kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nia yake na lile ambalo kusudio aliyotuumbia ni kwamba tuwe ni wenye kumwabudu yeye, anatufahamisha ibada hii na aliyakuwa anatambua kwamba sisi ni watu wa aina gani, kwa sababu wengi wetu tunajua balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira, mwanadamu anajitambua vile vile katika nafsi yake hata kama akileta nyudhuru mbalimbali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtambua mwanadamu anamliwaza na kumwambia, ewe mwanadamu, Ni masiku machache tu haya ya kufanya ibada, ni masiku machache ya wewe kuingia kwenye semina hii, semina ya kutambua haki za masikini, semina ya kutambua haki za mafukara, semina za kuhisi kile ambacho wanakihisi wanyonge, semina ya kuufanya moyo wako uwe ni mpole. Maana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tumewaona watu wengi wakitenda mema, watu wengi wale waliokuwa ni wakali, wasusuavu wa moyo. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unamkuta mtu huyu anakuwa ni mnyenyekevu, ni mwenye huruma, vile vile akialika ndugu zake Waislamu ili basi aweze kuwa karibu nao. Hii ni semina ambayo tunaamini kabisa mwenye kuizingatia atakuwa ni mtu aliyofaulu na aliyekuwa amesamehewa madhambi yake. Ndugu zangu, katika masiku haya yaliyokuwa yamekushapita, masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akitambua fika kwamba kunako wagonjwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wapo ambao watatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu haya ni maumbile ya kibinadamu. Binadamu ni hasas mutaharrikun bil irada. Mwanadamu ni kiumbe chenye hisia na anahamahama kutokana na nini? Na matakwa yake. Ahlul manatiqa wanatuambia hivyo kwamba huyu mwanadamu kwa vile ni hasas mutaharriku bil irada, ana hisia na vile vile anahamahama kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa matakwa yake, kwa kutaka kwake. Mwenyezi Mungu hili pia analitambua, kwa sababu yeye ni aula bil mantiq. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa hiyo mantiki kuliko hawa akina Aristo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipokuwa ametambua ya kwamba hiki kiumbe nilichokiumba ni kiumbe ambacho chenye hisia na ni kiumbe ambacho kitahama kutoka sehemu moja ama nyingine, kwa sababu hii ndiyo tabia ya maumbile yake, akasema jamani, faman kana minkum maridan au ala safarin, atakayekuwa miongoni mwenu katika masiku ya mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa yu mgonjwa au yupo safarini, yataharak biiradatihi, anahamahama kutokana na matakwa yake, anasema ya kwamba faiddatun min ayamin ukhar. Wengi wetu ndugu zangu tumekuwa tukisahilisha mambo. Hukumu za safari ndugu zangu ziko wazi. Huwezi ukasema mimi nina nguvu ya kutoka hapa bwana kufika Kigoma siku tatu na aliyekuwa nisisikie tabu yoyote. Hapana, somu yako wewe inakuwa haiko katika misingi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekushayaeleza. Unasema ya kwamba mimi naumwa hapa, ninachokiumwa hiki mimi nitafika, yani nitafungua tu. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema iwapo wewe ni mgonjwa au uko kwenye safari, nakupa ofa. Kwa nini hatupendi kutumia ofa za Mwenyezi Mungu? Hii ni ofa ambayo inaingia katika misingi na taratibu, kwa kufuata taratibu na misingi yake. Sio mwa kidole anasema Mwenyezi Mungu sikasema bwana, faman kana minkum maridhan, mimi naumwa ukuche hapa na maumivu ninayosikia mimi wewe huyajui, kwa hiyo mimi nitakula mchana. Hapana, mafukaha wametuelezea ni katika ugonjwa gani. Ni ugonjwa ule ambao utakufanya wewe ushindwe, ni ugonjwa ambao unaipelekea nafsi yako kuelekea kwenye halak. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotufahamisha ya kwamba faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, masiku hayo ndugu zangu ndiyo haya. Kwa hivyo yeyote yule ambaye ameacha swaumu Kwa hizi nyudhuru tulizozieleza, kwa hizi nyudhuru zilizoelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anapaswa alipe kabla haijamfikia Ramadhani nyingine. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuyatekeleza yale ambayo amekuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi kutoka kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi wa ta'atihi. Ndugu zangu, kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha au anatutaka sisi tumwabudu, lakini vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi ametuelekeza ni jinsi gani sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu. Katika mambo ambayo yalikuwa yakitendwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni masala ya ibadati mbalimbali, na zile ambazo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi pamoja na maimamu wa tahrifu walikuwa wakituelezea ni sehemu moja ya makta ambayo, ndugu zangu, yeyote yule ambaye ni mwenye mazingatio basi atakuwa ni mtu ambaye ahachi wala akai mbali na jambo zima la ibada. Katika makta, miongoni mwa dua ambazo zilikuwa zikirindima katika masiku haya, katika masiku yale ya mwezi wa Ramadhani, ni makta ya duaul iftitah isemayo ya kwamba ya Rabbi innaka tad'uni fa uwalli ank, ewe Mwenyezi Mungu, hakika yako wewe unaniita, fa uwalli ank, na kugeuzia mgongo. Ni vipi sisi tunamgeuzia mgongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotajwa katika adhana, katika matukio mbalimbali ambapo yeye anatakiwa akimbiliwe, tukimbilie kwenye nyumba yake, tukimbilie katika wito wake, lakini mtu utamkuta anaacha kusikia wito ule, anafungamana katika biashara zake, anafungamana na masala mbalimbali ya kilahu ya kidunia, anaacha kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maimamu wanatufundisha katika dua hii, tunamuomba katika duaul iftitah, tumweleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, ewe Mola wangu, innaka tad'uni fa uwalli ank, hakika yako ya Mwenyezi Mungu unaniita lakini ninakugeuzia mgongo. Watatahababu ilayya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaweza tukasema usemi huu, anajipendekeza kwetu sisi na unajipendekeza kwangu mimi na unanipendelea ewe Mwenyezi Mungu. Fa atabaghadhu ilaik, lakini mimi ninakubughudhi, sikuitikii, naelekea katika machafu yangu. Basi ewe Mwenyezi Mungu, watatawaddadu ilayya fala aqbalu mink, vile vile umenitumia risalatul widd, risala, ujumbe wa urafiki ambao unapatikana katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani, lakini fala aqbalu mink, wala sina habari na wewe. Haya ni mambo ambayo ndugu zangu Yanatakikana baada ya vilio hivi tulivyolia katika masiku ya mwezi wa Ramadhani, baada ya vilio vile tulivyolia katika masiku ya Lailatul Qadri, tuweze kuendelea kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atujalie tuwe ni katika wale ambao tupo katika mazingira mazuri. Tumemwomba Mwenyezi Mungu sana, tumemwomba mahurul ain, tumemwomba mambo mengi, lakini ni kweli Mwenyezi Mungu atujalie hao mahurul ain hali ya kuwa tumetoka katika mwezi wa Ramadhani alafu kisha tunayarejea yale yale makosa yetu, tumerejea kule kule? Hapana ndugu zangu, tunatakiwa tushikamane na tufungamane katika kumtaja Allah na kufanya ibada zake mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Siku hii ni siku nzuri, siku ya kufurahika, lakini vile vile tufurahike kwa mipaka. Tufurahike kwa mipaka. Tufurahike hali ya kuwa tunajua ya kwamba hatutajawaz, hatuvuki ile mipaka ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Watilka hududullah, na ile ndiyo mipaka ya Mwenyezi Mungu, fala wala usiivuke hiyo mipaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyika Muhammad bin Abdillah. Allahumma salli ala siddiqati at-tahira Fatimati az-Zahra. Allahumma salli ala amiril mu'minin Ali bin Abi Talib. Allahumma salli ala sibtay ar-rahma al-Hasan wal-Husayn sayyida shabab ahli al-janna. Wa salli ala Ali bin al-Husayn wa Muhammad bin Ali wa Ja'far bin Muhammad wa Musa bin Ja'far wa Ali bin Musa wa Muhammad bin Ali wa Ali bin Muhammad wa Hasan bin Ali wa Muhammad bin al-Hasan al-Mahdi. Allahumma kun li waliyika al-Hujjat bin al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidhan wa qa'idan wa nasira wa dalilan wa 'ayna hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin.